Nyote mliopata fursa ya kushiriki semina hii, na kwa namna ya pekee pia nichukue fursa hii kuwapongeza wote mliochaguliwa katika uchaguzi uliopita na ushindi mlioupata wa kishindo. Hongereni sana. Ushindi ule unaonyesha imani kubwa walionayo wananchi kwenu, hata wakaamua kukuchagueni ili muwaongoze kwenye maendeleo. Kiongozi mchumia tumbo ametafuta uongozi kwa manufaa yake binafsi. Kiongozi wa aina hiyo huwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu badala ya kuongozeni kwenda kwenye mafanikio huwa anaenda kuwaingiza kwenye shimo. Mwisho wa siku mnaikuta jamii yenu imebaki nyuma, imekwama, mmekuwa ni watu wa kulalamika, ni watu ambao mnataka tu ya kufanyiwa, hamfanyi chochote, hamna maendeleo. Maeneo haya ambayo mnatoka nyie yana changamoto mbalimbali ambazo serikali imekuwa ikichukua hatua. Nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waitara amekuwa akiwapambania wananchi wa Tarime vijijini kweli kweli. Endelea kupambania Watanzania, endelea kupambania Wanamara na Wanatarime. Tarime vijijini inatakiwa ifanane au zilingane lingane na Musoma vijijini for instance. Mnatakiwa muibue miradi ambayo itakuwa na impact. Na mimi naishukuru serikali kwamba kwenye sheria ile ya CSR imetoa nguvu za kisheria kwa mkuu wa mkoa kuingilia kati hiyo miradi mtakayokuwa mmeibua huko. Kwanza mkigombana nyie, msipoafikiana kwamba huu mradi gani ufanyike, mkishindwa kabisa, ngazi zote zikishindikana huko, veto iko kwa RC. Naweza nikaja nikasema huu hapana, ufanyike huu. Mahospitali tunayaona, mashule tunayaona, umeme tunauona, ndege tunaziona, manufaa ya Watanzania. Na bahati nzuri kwa mgodi huu, na serikali ina share, mzungu ana ya kwake na sisi tuna ya kwetu. Tuko hapa tunapambana kufungua barabara zile Tarime, Nyamwaga, Nyamongo mpaka Mugumu, tunapambana ikamilike lami. Tubadilike huku tunakoelekea, tunahitaji kudiversify uchumi uliopo Tarime na mkoa wetu wa Mara kwa ujumla. Viongozi tunakabidhiwa dhamana katika jamii yenye mambo mengi, lakini jukumu kubwa la kiongozi ambalo ninakutakeni mkalitekeleze ni kutatua kero na changamoto za wananchi. Hiyo ndio tafsiri ya kiongozi. Muhakikishe kwanza mnawasikiliza wananchi, pili mshirikiane nao kutafuta suluhu ya hizo changamoto, na muhakikishe kweli changamoto hizo zimetatuliwa. Zile ambazo ziko nje ya uwezo wenu mziwasilishe ngazi inayofuata na mfuatilie majibu ya utatuzi wake. Bariki, niwashukuru sana kwa hatua hii ya kutoa elimu ya uongozi, kusponsor mafunzo haya. Ni jambo muhimu sana mnalifanya kwenye jamii yetu, na ndio mambo ambayo huchangia maendeleo endelevu kwa maana ya sustainable development. Hakuna jambo jema kama kuhakikisha kuwa kiongozi wa jamii husika anaongoza akiwa anatumia zana sahihi za uongozi. Kwa hiyo nikushukuruni sana na niwapongeze sana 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 kwa jambo hili jema kwenye jamii yetu. Msituchoke, muendelee kutusupport ili basi sote tuhakikishe kuwa jamii yetu kama Wanatarime na Mara kwa ujumla Tunapata maendeleo stahiki.
Niliweza kuzungumzia pia suala la mgodi wetu wa North Mara. Ulikuwa na makubaliano na vijiji vitano ambavyo vinazunguka mgodi kwenye lile shimo letu la wazi la uchimbaji la Nyabigena. Na tulianza uchimbaji pale ilikuwa ni tarehe mwaka 2022, na tangu mwaka 2022 makubaliano yalikuwa kwa kila dhahabu ambayo inazalishwa kutoka kwenye eneo lile, basi kuna 1% ambayo itakuwa inaenda ya mrahaba ambayo inaenda kwenye vijiji hivi. Na tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi vijiji vimeweza kupokea ni takribani bilioni 7 kwa vijiji vyote vitano. Leo hapa tunafungua mafunzo kwa viongozi wa vijiji ambao vinazunguka mgodi. Na yale mafunzo ya uongozi, ina maana ukiangalia na fedha hizi ambazo zinaenda kwenye vijiji hivyo itaweza kusaidia kwamba waweze kuzipangilia kwa matumizi yake vizuri, ili kujaribu kuendelea kukuza shughuli za kiuchumi na masuala yote ya miundombinu kwenye vijiji hivyo. Sisi kama mgodi, ina maana tunachokifanya ni kama nilivyosema awali, kuwajengea mafunzo na pia kushauri. Likifika kwenye swala zima la CSR, pale ndio tunakuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kwamba pia ile miradi ambayo tunachagua kwenda kuwekeza inakuwa ni jumuishi na pia inaweza kukuza maendeleo na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo kwenye swala zima la hizi fedha za mrahaba, na hakika kabisa kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni swala ambalo serikali wanaweza kuangalia na jinsi gani ya kuhakikisha kwamba zinaenda kutumika kwa usahihi kabisa kwenye vijiji vile. Kama nilivyosema, kwa ujumla ni takribani shilingi bilioni 7 kwa vijiji vyote. Tunasema viko vijiji vitano. Na sio kwamba imeishia hapa tu. Labda tu nikwambie ni kwamba mpaka tumalize uchimbaji wa eneo lile la Nyabigena, bado vijiji vitaendelea kupata mrahaba kutokana na kiasi cha dhahabu kinachozalishwa kutoka kwenye vile vitalu vilivyokuwa vya kwao mwanzo. Kwa hiyo ni swala ambalo bado tutaendelea sisi kuhakikisha kwamba tunaheshimu ile mikataba ambayo tuliwekeana na vijana na vijiji hivyo, ili kuhakikisha kwamba basi kwa kufanya hivyo maendeleo yanapatikana kwenye vijiji vile, na jamii pia inaweza kunufaika. Lengo haswa la mafunzo haya ni of course kama wote tunakumbuka ni kwamba tulikuwa na uchaguzi uliofanyika wa serikali za mitaa, na baada ya uchaguzi ule tuliweza kuwakaribisha wenzetu, na wakati wa majadiliano kwa pamoja tuliona kuna umuhimu wa watu kujengewa uwezo kuhusiana na uongozi bora na masuala ya kiulinzi kwenye jamii, ili kuhakikisha basi tunaweza kuharakisha shughuli za maendeleo na shughuli za usalama kwenye jamii kwa ujumla. Tunaamini kabisa kwa kufanya hivyo basi kuna manufaa makubwa zaidi yanapatikana kwa wao kupata mafunzo hayo ya uongozi bora.